Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana wapenzi watazamaji wa MotoMoto TV. Karibu ni Jumapili nyingine tena tulipata neema na kibali. Tupo katika kanisa la Pentekoste MotoMoto Church. Kanisa hili lipo chini ya Dr. Eliasafi Mathayo. Tunakukaribisha sana katika kipindi chetu. Leo nimetembelewa na mgeni wangu mkubwa sana mahali hapa, mtumishi wa Mungu. Karibu.
Asante sana, asante, nashukuru.
Kwa majina yako nani?
Mimi ni naitwa Mwalimu Sensitive Daniel Bartolomeo Bihunda, ni mwalimu wa watoto katika kanisa hili la Pentekoste Motomoto.
Karibu sana mwalimu wa watoto katika kipindi chetu.
Asante, asante sana.
Mwalimu wa watoto, mimi naomba unisaidie.
Ndio.
Kwa nini katika kanisa kunakuwa na madhehebu mengi wakati Biblia ni moja?
Hii inategemeana kwa sababu wengi wanafanya hivyo kwa maana tofauti tofauti. Kuna wengine wanaanzisha dhehebu kwa maana ya wito, Mungu anakuwa amemwita, lakini asilimia kubwa inakuwa ni matashi ya mtu binafsi. Unajua sasa hivi makanisa wengine wamegeuza kama biashara, yaani mtu anaona kwamba nikifungua kanisa nikapata waumini, nitapata sadaka, nitapata fungu la kumi, nitapata pesa. Kwa wapo wanaofanya hivyo, lakini kwa uhalisia ni kwamba wengi wanafanya kwa mihemko yao, wengine sio wote wanakuwa wameitwa, lakini wengine pia wanakuwa wameitwa. Kwa unavyoona kuna madhehebu tofauti tofauti. Imani zikiwa tofauti, maanake hiyo sio dhehebu sasa, maanake lazima imani iwe moja, kwa sababu hauwezi kuwa na dhehebu moja, kwa sababu watu wanaishi sehemu tofauti tofauti kulingana na jiografia. Lakini asilimia kubwa wengine wanaanzisha kwa sababu ya matakwa yao binafsi.
Na katika huko kuanzisha kwa matakwa yao binafsi, unaweza kumtambuaje mtu kwamba huyu kweli ameitwa na Mungu na huyu ameanzisha kwa matakwa yake binafsi?
Aha, unajua hapa kwenye maandiko Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Njia pekee ambayo inaweza kufanya mtu aelewe kwamba hapa ili dhehebu au hili kanisa ninaingia ni kwamba hili haliko na Mungu, ni kwamba utaangalia tu matunda ya yule mtumishi wa Mungu ambaye amelianzisha, tabia zake, namna anavyofundisha, matendo yake yatakudhihirishia kwamba huyu yuko na Mungu au hayuko na Mungu, kwa sababu Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo lazima tu uwe unajua sana neno la Mungu, kwa sababu kila kitu unakipima kwa neno la Mungu. Kwa mfano kama sasa hivi kuna wimbi kubwa la manabii sasa hivi wameibuka wengi sana, hatuwezi kubisha, yawezekana wako manabii kabisa wa kweli wa Mungu, lakini asilimia kubwa ni wale ambao wanakuwa ni matapeli, maanake hawajaitwa kabisa na Mungu. Mtu anafanya kwa sababu ya matakwa yake, labda atafuta pesa, atafuta kulaghai watu. Ila kama wewe ni msomaji wa neno la Mungu, kila anachokizungumza, kila anachokifanya utakipima kwa neno la Mungu, halafu utajua kabisa kwamba huyu ametumwa na Mungu au huyu hajatumwa na Mungu kabisa.
Katika maisha ya Mkristo au katika sisi wa Kristo tunajua tunaokoka.
Ndio.
Kwa nini mtu anapookoka bado anaendelea kutenda dhambi? Shida huwa ni nini?
Shida ni kwamba unajua mtu anavyookoka, kuokoka maanake ni kutolewa sehemu. Tafsiri yake ni kwamba mtu akisema ameokoka, maanake ametoka, ametolewa upande wa shetani katika kifungo, amerudishwa, amewekwa huru, yupo na Yesu. Sasa shetani huwa na kawaida ya kufuatilia, hawezi kumwacha huyo mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka, kama hajasimama vizuri na Mungu, lazima atakuwa anafuatwa na yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo shetani bado atatuma mashambulizi, kama hajasimama imara, hajawa serious, lazima anaweza kujikuta anarudi nyuma, kwa maana muda mwingine shetani anashawishi afanye dhambi, anajikuta anafanya. Kwa hiyo mtu akiokoka, ushauri wangu ni kwamba lazima utafute namna ambavyo unaweza kujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kuomba sana, lakini pia kusoma neno sana, lakini kuwaona watumishi wa Mungu na kuwaomba ushauri. Pale ambapo unaona kuna kitu kinakutatiza, lazima utafute mtu wa mtumishi wa Mungu au mtu ambaye unamwamini kabisa, unazungumza naye, atakushauri, atakutia nguvu, atakutia moyo, kwa sababu safari ya wokovu pia inahitaji kutiwa moyo, sababu mambo, vikwazo ni vingi, shida ni nyingi. Kwa hiyo lazima mtu ahakikishe kwamba anasoma neno sana, lakini pia anafanya maombi. Asipofanya hivyo, lazima shetani anatafuta upenyo wa kutaka kumrudisha awe mdhambi tena. Yeah,
Kwa hiyo inapaswa asome neno.
sana kabisa.
Kuna tofauti gani kati ya imani ya kweli na imani ya uongo?
Imani ya kweli na imani ya uongo. Imani ya kweli na uongo, kama nilivyosema awali kwenye swali la kwanza, ni kwamba siku zote kwenye imani huwa tunavyosema imani, chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kuja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo imani ya kweli inasimama kwenye neno la Mungu. Yaani kujua kwamba mtu ana imani ya kweli, naamini kweli kweli, lazima ni mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo.
Kwa sababu imani chanzo chake huwa ni kusikia, na kusikia ni huja kwa neno la Mungu. Sasa mtu ambaye anakuwa na imani sahihi au imani thabiti, lazima awe mtu ambaye anasoma neno kama nilivyosema, lakini pia anaomba sana. Hapa anakuwa ni mtu ambaye imani yake lazima isimame, ya kwa sababu sasa hivi kuna imani nyingi za uongo, watu wanaaminishwa vitu vya uongo. Mtu ataaminishwa kuna hichi, kuna hichi, mfano kama ile wimbi la mafuta, maji ya upako. Kwa kweli ni vitu ambavyo hizo ni imani ambazo sio sahihi kabisa, kwa sababu hata Mungu utaratibu wake huwa haponyi kwa kukariri. Sio kila siku, kila labda mwenye matatizo ya ugonjwa labda lazima atumie mafuta ya maji, mwenye shida yoyote, kila shida lazima watu wengine wanaamini kwamba kwenye mafuta, lakini sio hivyo. Kwa hiyo imani kama hizo ni imani ambazo ni za uongo, lakini imani ya kweli ni imani ambayo imesimama katika misingi ya Kristo. Mtu yote ambaye anamwamini Yesu Kristo, huyo lazima misingi yake inakuwa iko sawa na imani yake inakuwa iko thabiti kabisa.
Umesema wewe ni mwalimu wa watoto.
Yeah.
Umekuwa yaani ukitumia njia gani kuwafundisha watoto wako unapowafundisha mahali hapa kanisani kutambua imani ya kweli na imani ya uongo?
Aha. Kwa muda ambao nimepata hii neema ya kufundisha watoto, kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu najua kabisa nimebeba jukumu kubwa, na siku zote mtoto huwa anamwamini sana mwalimu kwamba kila anachokisema, hata mzazi anaweza akazungumza na mtoto asimwamini, lakini akaamini kile ambacho mwalimu amemwambia.
Mwalimu amesema.
Kwa kutambua hilo, najaribu kutengeneza mazingira nikimwomba Mungu anisaidie kile ambacho namwaminisha mtoto kile cha kweli, kwa maana kwamba nikisema nimwambie vya uongo lazima atakuwa na imani hiyo. Kwa namna ya kutambua imani ya kweli na imani ya uongo, kwanza watoto nawasisitiza kwa habari ya kusoma neno la Mungu, wamjue Mungu ni nani, kwa sababu bahati nzuri Mungu Yesu ashatuachia Roho Mtakatifu, kwamba ushakuwa na Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anakufundisha kwa sababu ni mwalimu. Kwa hiyo nawasisitiza kwa habari ya kusoma, nawafundisha sana neno la Mungu, lakini pia nawasisitiza kwa habari ya kulijua tena neno la Mungu, ili sasa watakavyoanza kusikia kutoka kwa wengine, labda kwa watumishi wengine au kwa watu wengine, kwa sababu tayari ashapata msingi wa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo hiyo ndio kitu, njia pekee ambayo naitumia kumfanya mtoto asiende tofauti kabisa na imani ya kweli. Kwa imani ya kweli imesimama kwenye neno la Mungu, namfundisha neno la Mungu jinsi lilivyo, Biblia inavyosemaje, na akisha nafahamu, akishafahamu huko mbeleni atakutana na watu wengine watataka kumlaghai, lakini kwa sababu tayari msingi upo, hawezi kutetereka.
Mtumishi wa Mungu, swali la kizushi, umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Mtumishi, una mpango gani? Hebu tueleze. Afu swali lingine, vijana sasa hivi kumekuwa na tatizo sana vijana kifua, shida ni nini?
Na kwa sababu na mimi sijaoa, labda ngoja nieleze kwa upande wangu kwamba kwa nini pengine inawezekana sababu yangu ikawa pia ni sababu ya vijana wengine.
Mm.
Sasa hivi nafikiri ni kwa sababu ya majukumu. Majukumu sasa hivi yamekuwa mengi sana, na ukiangalia mfumo wa sayansi na teknolojia kidogo unafanya vijana wengine washinde kuingia kwenye mambo ya ndoa. Sababu gani? Watu wamekuwa wakijaribu kuangalia ndoa zilizopo sasa hivi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wana expose matatizo yao mtandaoni.
Mm.
Kwa mtu anavyoangalia changamoto na challenge ambazo zipo kwenye ndoa, kuna watu wanavunjika moyo, anaona kwamba sasa hana sababu ya kwenda haraka.
Mm. Mm.
Lakini kiuhalisia ni kwamba kuoa ni agizo, ni agizo. Kwa mfano mimi binafsi mpango kabisa upo, bado namuomba Mungu anipatie mke mwema, kwa sababu najua kwenye ndoa pia kuna changamoto. Kama sitapata mtu sahihi, najua kabisa maisha yangu ya utumishi naweza kaathirika, kwa sababu najua kama sitapata mtu kutoka kwa Mungu, maanake shetani ataniletea kwazo ambayo naweza likanisababisha pengine hata kwenye huduma yangu nikashindwa kusimama vizuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuoa ipo, lazima tuoe, lakini vijana wengi shida ni kwamba kuna hali ya kukata tamaa, yaani tuna uoga fulani kwamba pengine kwenye ndoa inaonekana kuna kitu kibaya, yaani kama kuna matatizo mengi kuliko faida zake, hasara ni kubwa kuliko faida.
Faida.
Ni kitu ambacho tayari kimeshajengeka kwenye fikra au fahamu za vijana wengi. Kwa hiyo mimi nashauri wachungaji wajaribu basi kuzungumza sana na vijana, kuwatia moyo na kuwaonyesha kwamba ni muhimu, hii swala ni muhimu, kwa sababu pengine kijana anapozidi kukaa, inafika wakati mtu anaweza akakata tamaa, aishakata tamaa, pengine akakosa hata mwelekeo. Lakini kwenye Biblia Ni kwamba apataye mke apata kitu chema, yaani ni kitu ambacho tunaogopa, pengine tunashindwa kufanya kwa wakati, lakini mke mwema, kupata mke sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kibali. Unaweza kujikuta mafanikio, kama ni huduma inazidi kukua, kama ni kila kitu kinafanikiwa, unafanikiwa kwa sababu tayari umepata kibali. Ya.
Sasa mimi nataka kuambia, umesema kibali, umeongelea kibali, wewe hutaki kupata hicho kibali?
Ndio maana nimesema kwa tathmini niliyoifanya mpaka sasa hivi nimegundua kwamba natakiwa nioe. Kwa hiyo mpango upo, mtumishi wa Mungu, niombee.
Aiya, amina mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina.
Neno moja kumwaga kijana, kumwambia kijana mwenzio ambaye bado hajaoa kama wewe.
Aha, kijana yoyote mwenzangu, kijana mwenzangu ambaye hujaoa, nina ushauri tu kwamba tunapochelewa kuoa tuangalie tusimkosee Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata Paulo alisema kama hauwezi kukaa hivi bila kuoa, bado una tamaa, unawashwa na tamaa, bora uoe. Kwa hiyo tusiache kuoa tukajikuta tunamkosea Mungu. Kwa kama umri umefika, tufanye mpango tuoe, lakini tujitahidi sana kuepukana na swala la zinaa. Unajua sasa hivi kama nilivyosema, mitandao bana imeharibu sana, sababu mtu unaweza ukashangaa anavyoingia mtandaoni anakuta namna mahusiano ya vijana wengine wanavyofanyika, kwamba labda anakuta na mahusiano wanakuwa wanafanya uzinzi, wanafanya uhuni, kitu ambacho Mungu hapendi. Kwa lazima tu tuvumilie, tujitahidi, tusimame sisi kama watumishi wa Mungu, tusiwe na mawaa, lazima tumtetee Yesu Kristo, tusimwaibishe, kwa sababu mtu yeyote ambaye ameokoka hatutakiwi kufanya zinaa, hatutakiwi kufanya dhambi yoyote. Kwa hiyo tunapochelewa kuoa, lakini tufahamu kwamba tusimkosee nani, na kama basi tutaona tamaa inawaka, basi tutafute namna ambavyo tunaweza tukafanya utaratibu ambao tayari umeshawekwa na
Mwambie, tazama kamera, mwambie kijana mwenzio oa,
oa, ndugu yangu.
oa kijana. Mtumishi wa Mungu amekupa ushauri. Asante sana wapenzi watazamaji.
Amina. Amina.